Ripoti tunazopata humu BBC Monitoring ni kwamba kikundi cha TPLF kimepata silaha za vita, na pia kuna ripoti kuwa kuna polisi ambao wanavuka kutoka Ethiopia kuelekea eneo la Eritrea ili kusaidia pande ya Eritrea katika mipango ya kudefend nchi yao kutokana na Ethiopia.
Kwa maoni yako, ni kwa kiwango gani shutuma za Eritrea dhidi ya Umoja wa Falme za Kiarabu, yani UAE, zina uzito wa kisiasa ama kijasusi katika muktadha huu wa migogoro?
Eritrea imesema kuwa Umoja wa Falme za Kiarabu imekuwa ikitumia Ethiopia ili iweze kupata access katika ziwa la Red Sea. Ikiwa hili accusation lina uzito wowote, inamaanisha kuwa Ethiopia itapata silaha ambazo zitasaidia katika vita hivi. Lakini ufalme huu umeshikanishwa na vita vya Sudan. Pia kumesemekana kwamba wanatafuta mashamba katika nchi kadhaa humu Afrika, na hatujaona ufalme huu ukifanya lolote against nchi ambazo zinasema kuwa ina uhusiano na nchi kadhaa za Afrika. Kwa hivyo sioni ni kama falme za Kiarabu zitafanya chochote baada ya Eritrea kusema kuwa linaingililia mzozo wao na Ethiopia.
Nini sasa kinachochochea tena uhusiano wa TPLF na Eritrea, na je, hatua hiyo ina uwezekano wa kuathiri upya hali ya amani ya nchini Ethiopia?
Katika mwaka wa 2020 ilisaidia Ethiopia kupigana dhidi ya kikundi cha TPLF, lakini sasa tunaona TPLF ikishikana na Eritrea ili kuisaidia katika mzozo huu na Ethiopia, kulingana na vile vyombo vya habari vinasema kutoka nchi hizo zote mbili. Kama kutakuwa na vita, kuna uwezekano ya kwamba itaathiri amani nchini Ethiopia, na ukikumbuka vita vilivyoisha 2022 ni watu wengi sana ambao waliuawa katika vita hivyo. Kwa hivyo vita vingine vinamaanisha kuwa kuna watu ambao pia watapoteza maisha.
Kwa kuzingatia sasa mapigano yanayoendelea katika maeneo ya Tigray, Amhara, Oromia na Gambela huko, serikali ya shirikisho ya Ethiopia inaonekana kuwa katika udhibiti kwa kiasi gani hasa wa nchi?
Eneo hilo limekuwa na vita kwa miaka mingi sana, na kuna makundi ambayo yametokelezea ili yakisema kuwa yanajaribu kusaidia wakaaji wa sehemu hizo, lakini tunaona ripoti ya kwamba hawasaidii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wamesemekana kuwa wanaua wa sehemu hizo, na serikali ya Ethiopia imepeleka jeshi huko ili waweze kukabiliana na makundi haya. Lakini vita hivi haviishi, na makundi haya mara kwa mara yanasema kuwa yanawaua wanajeshi wengi au wanajeshi wengi wanahamia katika vikundi hii. Tunaweza sema kuwa maeneo haya matatu yako na shida ya usalama na shida hii haitatatuliwa hivi karibuni, na kwa kiwango fulani tunasema kuwa Ethiopia imeshindwa kudhibiti makundi haya kwa kiwango kikuu.
Kwa mtazamo wako, kwa kumalizia, ni mbinu gani za kimataifa au za kikanda zinaweza kusaidia kuzuia kuzuka kwa vita vipya kati ya Ethiopia na Eritrea?
Kitambo kulikuwa na vita au kulikuwa na conflict katikati ya Ethiopia na Eritrea, na kikundi cha United Nations kiliweza kusaidia nchi hizi mbili kutatua mzozo wao. Saa hizi hatujaona kikundi chochote ama nchi yoyote ikijaribu kusaidia kuleta pande hizi mbili pamoja ili waweze kuzungumzia yanayoendelea, lakini tunatarajia kuwa nchi zenye ziko pembe ya Afrika zitajaribu kutafuta mbinu ya kuitisha mazungumzo.
Naam, huyo ni mwandishi wa kitengo cha BBC Monitoring Rose Njoroge kama alivyozungumza na mwenzangu Mubali. Tukisonga mbele, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini mswada ambao wakosoaji wanasema unadhoofisha uhuru wa mashirika ya kupambana na ufisadi nchini humo na kusababisha maandamano na kukosolewa kimataifa. Wakosoaji wanasema sheria hiyo mpya inadhoofisha mamlaka ya ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kupambana na ufisadi nchini humo na kuziweka chini ya udhibiti wa mwendesha mashtaka mkuu. Sarafina Robi na maelezo zaidi.
Sheria mpya za ruzuku zinampa mwendesha mashtaka udhibiti maalum wa ofisi ya kitaifa ya kupambana na rushwa NABU na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum wa kupambana na rushwa yani SAPO, na wakosoaji wanasema inalemaza mamlaka yao. Kwenye hotuba siku ya Jumatano, Zelensky alisema ofisi zote mbili bado zitafanya kazi, lakini zinahitaji kuondolewa ushawishi wa Urusi. Baada ya mswada huu kupitishwa, mamia ya watu walikusanyika mjini Kiev kwa maandamano makubwa zaidi dhidi ya serikali tangu uvamizi wa Urusi mwezi Februari mwaka 2022. Maandamano pia yameshuhudiwa kwenye miji ya Lviv, Dnipro na Odessa. Tulichagua Ulaya, sio udikteta, ndiyo maandishi yaliyoandikwa kwenye mojawapo ya bango lililobebwa na mmoja wa waandamanaji. Baba yangu hakufariki kwa ajili ya hili, lilisema bango lingine. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine na mfuasi mkuu wa Zelensky, Ruslan Kravchenko, sasa ataweza kutoa maamuzi mapya ya uchunguzi kwa kesi za ufisadi na hata kuweza kufanya uamuzi wa kuzifunga. Kwenye hotuba yake usiku wa kuamkia leo, Zelensky alikosoa ufanisi wa taasisi zinazohusika katika kupambana na ufisadi nchini Ukraine, akisema kesi zilikuwa zipo tu lakini hazishughulikiwi. Alisema na namnukuu, hakuna maelezo ya kimsingi yani kwa nini kesi za jinai zenye thamani ya mabilioni zimekuwa hazishughulikiwi kwa miaka mingi, mwisho wa nukuu. Kwa wakosoaji wa sheria hiyo, wanadai hili linakinzana na zaidi ya muongo mmoja wa juhudi za kuunga mkono demokrasia na juhudi za kupambana na ufisadi. Ni maazimio aina hii ambayo yalisababisha machafuko ya Euromaidan na kuanguka kwa rais aliyeunga mkono Urusi Viktor Yanukovych mwaka 2014, ikifuatiwa na uvamizi wa Urusi na vifo vya maelfu ya watu. Serikali ya Ukraine imenukuu ushawishi wa Urusi katika kukatiza nguvu za ofisi ya NABU. Siku moja kabla ya kupitishwa kwa mswada huu tata, huduma ya usalama ya Ukraine na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ilifanya msako na kukamata waliotajwa kuwa majasusi wa Urusi kwenye ofisi za NABU. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Taras Kachka alisema alikuwa amemhakikishia Marta Kos kuwa hakutakuwa na kutoelewana kuhusu kupambana na ufisadi na kwamba kazi zote za msingi zisalie bila kubadilika. Dmytro Kuleba aliyejiuzulu kama waziri wa masuala ya kigeni mwaka uliopita alisema ilikuwa siku mbaya kwa Ukraine na kuwa rais alikuwa na uamuzi wa aidha kuwaunga au kutowaunga mkono raia. Mabalozi kutoka mataifa ya kundi la G7 wamesema wangependa kujadili shinikizo dhidi ya NABU na SAPO na uongozi wa Ukraine. Sarafina Robi, BBC.
Naam, raia wa Burundi wenye mahitaji ya matibabu ya kibingwa wameanza kunufaika na huduma za hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma nchini Tanzania iliyoanzisha mpango wa kambi za kimatibabu nchini Burundi chini ya madaktari bingwa wa hospitali hiyo. Katika huduma hizo, magonjwa yenye uhitaji wa huduma za kibingwa kama vile upandikizaji uloto, upasuaji wa mifupa, matibabu ya magonjwa ya moyo na saratani ni baadhi ya huduma zinazotolewa na timu hiyo ya madaktari hao bingwa. Hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo mkoani Dodoma kwa sasa ndiyo ya kwanza na pekee kwa utoaji wa huduma hizo za kibingwa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Muda mfupi uliopita nimezungumza kwa njia ya simu na Profesa Abel Makubi, na kwanza anaeleza huduma wanayoitoa kwa sasa nchini Burundi.
Kinachofanyika kule nchini Burundi kuhusiana na hii kambi ni matibabu ya kibingwa ambayo tumekuwa tukitoa kwa wananchi wa Burundi sasa katika mikoa miwili, mkoa wa Gitega lakini pia mji mkuu wa Bujumbura. Na matibabu ambayo tunatoa kule ni katika maeneo mbalimbali ya upasuaji, mfano upasuaji wa njia ya mkojo, upasuaji wa tumbo, pima moyo, lakini vile vile masuala ya kufanya uchunguzi mbalimbali kwa wale ambao wanaweza kukidhi vigezo vya kuhitaji pengine upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uloto kwa wenye sikoseli, lakini pia mambo ya upasuaji wa mgongo na mifupa. Kwa hiyo hii ni tiba ya kibingwa na tumeipeleka huko kwa chini ya umbrella ya matibabu ya tiba utalii wa matibabu, Kiswahili sahihi, utalii wa matibabu.
Naam, uwezo wa hospitali ya Benjamin Mkapa katika matibabu ya kibingwa ukoje, Profesa Makubi?
Uwezo wetu sasa hivi ni mkubwa na serikali imewekeza sana ndani ya taasisi yetu ya Benjamin Mkapa. Hospitali sasa hivi na miaka 10, lakini tuna huduma 17 za ubingwa bobezi zikiwemo hizi za upandikizaji wa figo, upandikizaji uloto, upasuaji wa moyo, kuyeyusha mawe katika mfumo wa mkojo. Lakini huduma za kimataifa pia zipo, international patients, na huduma maalum kwa wananchi wanaotaka huduma maalum na za fast track, lakini pia upandikizaji kwenye nyonga na magoti. Sasa tumekuwa na huduma hizi na kansa, saratani pia tunatibu. Hizi huduma ziko located kwenye eneo moja vyote. Sasa hivi ndo advantage iliyoko kwenye Mkapa. Hizi huduma zote unazikuta kwenye eneo moja, hahitaji mgonjwa kuzunguka kutoka huku na huku, anazipata under one roof. Tumefikia level ambayo ni kubwa sana ya kuwa na hizo hospitali za kibobezi 17 katika hii miaka 10, na tunatumia teknolojia ya kisasa sana katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma na matokeo yamekuwa ni mazuri kwa hii miaka karibu 7. Mfano figo, karibu wagonjwa wote 50 wanaendelea vizuri, uloto wagonjwa 21 wanaendelea vizuri, lakini pia matatizo ya moyo wananchi wengi wako hai na wanaendelea vizuri na maisha yao.
Na mpango huu tutarajie kwamba ni Burundi tu ama uko vipi, Profesa Makubi, katika kuzifikia nchi zingine, huku ukieleza uwezo wa hospitali yenyewe kwamba unafikia hata kutibu nje ya nchi?
Mwelekeo ni kwamba kuna nchi za jirani ambazo tayari tumeshaanza nazo mazungumzo. Actually hii ni mara ya pili sasa tunatoka nje. Tulifanya mara ya kwanza kwa kushirikiana na Muhimbili na Jakaya Kikwete na Moi kule Komoro, kwa pamoja tulienda kama timu. Lakini hii sasa hivi tumeenda Burundi, tunategemea pia tuna mawasiliano ya karibu na DRC, lakini Malawi pamoja na Zambia. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ambayo tumeyatarget kwa huu mwaka wa fedha unaoendelea. Lakini niseme tu kwamba si kwamba tunaenda nje ya nchi tu. Hapa nchini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau katika mikoa mbalimbali kuwajengea uwezo madaktari wetu walioko katika hospitali za mikoa na pia hospitali za wilaya, ili huduma ya kibingwa iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi hata ndani ya nchi.
Profesa Makubi, umedokeza hapo kuhusiana na huduma ya upandikizaji uloto. Ni huduma ya namna gani hiyo?
Upandikizaji uloto unachofanya, tunachukua hiyo sehemu sasa ya mfupa kutoka kwa mwanadamu ambaye hana vinasaba, yani chembe chembe zake ziko sawa, tunapandikiza kwenye mwili wake kupitia mfumo wa vinasaba kwenye damu yake, na hivyo kwenda sasa kucontrol kwamba mifupa yake sasa ianze kutengeneza chembe chembe ambazo zina usahihi.
Naam.
Ndio huo upandikizaji uloto. Tunachukua kutoka kwenye chembe za mwananchi ambaye yuko kawaida, ambaye anakuwa mara nyingi ni ndugu, tunapeleka kwa yule ambaye ni mgonjwa na kwenda sasa kuchangamsha mwili kwamba sasa uache kutengeneza tena zile chembe ambazo ni selimundu, utengeneze zile chembe ambazo ni za kawaida, ambazo zinasafirisha oksijeni na kufanya kazi zingine kwa usahihi na bila shida kwa mwananchi.
Na msikilizaji, ni kueleza kwamba unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia redio ya shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu, lakini yako pia kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com, ambako hapo pia kuna taarifa kemkem nyingi tu ambazo unaweza kuzipitia kwa utua hata baadaye. Lakini vilevile pia matangazo haya yanapatikana kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako kama alivyofanya Mailo Ipkis. Aisa Sambo Mpenda Amani akiwa kule Tanzania anasema raia wa Gaza wanateswa na kuuliwa pasipo na hatia, huku Lucas Isidora akisema Gaza hali inasikitisha mno, lazima hali iwe sawa hivi karibuni. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni: zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ya kibinadamu na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya kuwa raia wa ukanda wa Gaza pamoja na wahudumu wa mashirika ya kutoa misaada wanakabiliwa na baa la njaa. Uamuzi wa Uingereza wa kupunguza kwa asilimia 40 misaada ya kigeni iliyokuwa inaelekezwa katika sekta za elimu na afya wakosolewa vikali, ikihofiwa kuwa hatua hiyo itaziathiri pakubwa nchi za Afrika. Hii ni BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hii leo, ukiwa nami Leonard Mubali nikiwa Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa pale Nairobi. Na sasa tusonge mbele.
Rais Donald Trump amemshutumu rais wa zamani wa taifa hilo Barack Obama kwamba alifanya uhaini ili kuhujumu ushindi wake katika awamu yake ya kwanza ya kuwania urais wa taifa hilo kwa kumuhusisha yeye na kile alichodai Urusi kuingilia uchaguzi huo. Undani wa habari hii na Phyllis Mwatee.
Witch hunt that you should be talking about is they caught President Obama absolutely cold, Tulsi Gabbard.
Trump alikuwa akizungumzia ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wa Marekani Tulsi Gabbard wiki iliyopita ambayo ilimshutumu Obama na timu yake ya usalama wa taifa kwa mapinduzi ya miaka mingi dhidi ya Rais Trump, matokeo ambayo wanachama wa Democrat wameyataja kuwa ya uongo.
Is they caught President Obama absolutely cold, Tulsi Gabbard.
Maoni yake ni baada ya maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu marehemu Jeffrey Epstein ambaye alijiua gerezani mwaka 2019 na aliyekabiliwa na tuhuma za kuwanyanyasa watoto kingono. Serikali ya Rais Trump imekuwa chini ya shinikizo la kutoa habari zaidi kuhusu Epstein. Maoni yake yalikuja alipokuwa akimkaribisha Rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr. huko White House.
What they did to this country in 2016, starting in 2016, but going up all the way, going up to 2020 in the election, they tried to rig the election and they got caught.
Walichofanyia taifa hili mwaka wa 2016 na kuanzia mwaka wa 2016 hadi kufika mwaka wa 2020 wakati wa uchaguzi, walijaribu kuiba kura wakati wa uchaguzi na wakapatikana, wanafaa kuwajibika.
And there should be very severe consequences for that. Obama's been caught directly. So people say, oh, you know, a group. It's not a group. It's Obama.
Watu wengine wanasema ho, unajua si Obama, ni Obama, yeye ndiye aliweka saini kwenye vyeti hivyo.
His orders are on the paper. The papers are signed. The papers came right out of your office. They sent everything to be highly classified.
Kile walifanya wakati huo ni kinyume cha sheria kwa kiasi kikubwa sana.
Well, the highly classified's been released. And what they did in 2016 and in 2020 is very criminal. It's criminal at the highest level.
Msemaji wa Obama alitoa majibu nadra akiita maoni ya Trump kama jaribio dhaifu la kuleta sintofahamu. Patrick Rodenbush alisema, na nina mnukuu, "Kwa heshima ya ofisi ya rais, ofisi yetu kwa kawaida haijibu upuzi wa mara kwa mara na taarifa potofu zinazotoka katika ikulu hii," mwisho wa nukuu. Ripoti ya Ijumaa kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa iliondoa barua pepe kati ya wasaidizi wa Obama na ilisema kuwa walikuwa wamekandamiza matokeo ya kijasusi kwamba Urusi ilishindwa katika kuchunguza majaribio ya kudukua hifadhi data za uchaguzi wa Marekani. Taasisi ya kijasusi ya Marekani ilichapisha tathmini mnamo Januari mwaka 2017 ikihitimisha kwamba Urusi ilikuwa inataka kuharibu kampeni ya Clinton na kumtia nguvu Trump katika kura miezi mitatu mapema. Ripoti ya mwaka 2020 nayo ya pande mbili za kamati ya kijasusi ya Seneti pia iligundua kwamba Urusi ilijaribu kusaidia kampeni ya Trump ya mwaka 2016. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, ambaye alikuwa seneta wakati huo, alikuwa miongoni mwa wanachama wa Republican ambao walitia saini ripoti hiyo. Miaka miwili ya kwanza ya muhula wa kwanza wa Trump iligubikwa na uchunguzi kutoka kwa idara yake ya sheria ili kujua kama alishirikiana na Urusi kushawishi matokeo ya mwaka 2016, lakini ripoti ya Mueller haikupata ushahidi kwamba Trump au kampeni yake ilishirikiana na Urusi na hakuna mtu yeyote aliyewahi kushtakiwa kwa uhalifu unaohusiana na swala hilo.
Nam, shukran Phyllis Mwatee kwa taarifa hiyo. Mwanzoni mwa mwaka huu jiji la Goma lililoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo linalokumbwa na migogoro, limesalia katika hali ya uharibifu mkubwa kufuatia mashambulizi yanayofanywa na kundi la waasi wa M23. Mapigano makali hatimaye yamesababisha kundi hilo la waasi kuliteka eneo hilo na vikosi vya jeshi la Kongo pamoja na mamluki kutoka Ulaya kujiondoa. BBC ilipata fursa ya kipekee ya kuingia katika jiji hilo lilozingirwa, maisha yalionekana kudorora kabisa. Miezi 6 baadaye, timu hiyo hiyo ya BBC imerejea Goma ili kujua nini kimebadilika tangu waasi walipochukua mamlaka. Taarifa ya Paul Njie inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo. Lakini msikilizaji, tungependa kutoa tahadhari kwa taarifa hii inataja visa vya ubakaji ambavyo baadhi yenu huenda mkavihisi vya kusikitisha.
Kwingi mjini Goma, mahudhurio ya ibada ya kanisa kwa waumini wengi ni kama pia hifadhi ya muda. Katika mkusanyiko huu waumini wanaimba na kucheza ili kujiliwaza kutokana na yale yaliyowasibu miezi michache iliyopita, wakati vurugu na mapigano yalikuwa yanarindima hadi waasi kuteka mji huo na vikosi vya serikali kuondoka. Baadhi wameanza kuzoea hali ya sasa ya mabadiliko hayo, lakini wengine kama akina Elizabeth bado wanakumbuka kwa machungu sana mengi yaliyowasibu ambayo si mazuri.
Kutoka kule Kichanga ti huku so, wandugu zangu wamoja walikufa ndani ya njia, tuko tunatembea, mabombe nafika inawaua.
Amepewa jina Elizabeth kwa sasa ili kulinda utambulisho wake.
Ni wakati nilipofika hapa Mungambi, Juu kufika mkambi nako hautakula kama hauende tafuta. Niliwahi enda mpori, watu ambao sijui walinishika kwa kinguvu. Ile inanisumbua kimafikiri sana.
Lakini si yeye pekee aliyepitia hayo. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, kuna matukio mengine takriban 900 yaliyonakiliwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kipindi cha mnamo mwezi wa pili mwaka huu, kama hayo aliyoelezea Elizabeth.
We've been trying our best to revive the hope that I've lost long time ago
Stefani Marungu yuko katika shirika lisilo la kiserikali liitwalo Rewodi linaloendesha mradi unaojaribu kuwapa ushauri nasaha waathiriwa wa matukio ya kikatili yaliyowakumba wanawake hao kama akina Elizabeth.
by providing psychological support, which is crucial for the women well-being and recovery.
Tumekuwa tukijaribu kurudisha ile hali ya matumaini ambayo walikuwa kwa muda mrefu wameipoteza.
And we believe that by helping them regain the hope, it will make them and recovery.
Tunawasaidia kwa kuwapa huduma za kisaikolojia ambao ni muhimu kwa uponyaji na kurudisha siha ya mwili na fikra. Kwa kufanya hivyo, tunaamini watazidi kujiimarisha na kujiamini kwamba ni watu imara kama walivyo wengine tu.
And we believe that by helping them regain the hope, it will make them have or feel or experience a great sense of self-worth.
Timu ya BBC pia ilifika katika maeneo mengine mbalimbali ya mitaa ya Goma na kushuhudia biashara ndogo ndogo zikiendelea. Na katika kituo kimoja cha kuuza mafuta ambacho kilikuwa kimeharibiwa kabisa wakati wa mapigano hayo makali, sasa kimejengwa upya na biashara inaendelea. Lakini mfanyikazi huyu anatueleza kuwa biashara hizo zinaendelezwa kwa tahadhari kuu.
Kwa sasa tunaishi bien kidogo, ila wasiwasi ndani ya nchi ingali tunaona, sio watu wangali wanaogopa, stabilité hayakuwa mwinchi bado.
Lingine linalofanya hali ya kibiashara kuwa ngumu ni upungufu wa sarafu. Bi Zainathi huuza vyakula katika soko kubwa la Goma, anaeleza jinsi hilo nalo linavyoathiri biashara yake.
Capital ya zamani na leo vraiment ishakashuka sana, hakuna tena capital juu banki hazifunguliwe, mouvement makuta haiko, make ishakashuka. Mtu alikuwa yulu, mais vraiment ça c'est vérité, inashuka sana.
Kundi la M23 linaahidi kuwa watazidi kuboresha hali ya mambo kama vile miundo msingi ya barabara na mengineyo, lakini serikali ya Kinshasa imekuwa ikisisitiza kuwa M23 wanakalia ardhi za Kongo kinyume cha sheria, huku pande hizo mbili zikiendelea kunyoosheana vidole na kulaumiana. Raia wa kawaida wanatumai kuwa hali finyu ya utulivu na amani iliyopo sasa itaendelea kudumu na kuimarika zaidi kwa minajili ya usalama wao. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Matumizi ya aina mbalimbali ya bima nchini Tanzania yameelezwa kuongezeka, ambapo kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini Tanzania TIRA, sekta ya bima inakuwa kwa wastani wa asilimia 15 kwa takwimu za mwaka 2023. Awali Regina Mziwanda amezungumza na Profesa Halim Shauri, mtaalamu wa masuala ya kijamii kutoka Kenya, pamoja naye Suleiman Kombo, mtaalamu wa masuala ya bima kutoka Tanzania.
Kiufupi, kwa Tanzania hali ya ununuaji wa bima unaongezeka ni kutoka mwaka 2018. Nachukulia hiyo takwimu kwa sababu nilivyomaliza elimu yangu ya bima 2021, kwa tangu nipo sokoni kuanzia takwimu za 2021 kuja sasa hivi, kwa navyoona trending ya ununuaji wa bima inaongezeka, ni tofauti kuanzia kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, sababu tukiangalia zile ripoti zinazotolewa na TIRA inaonyesha kwamba ununuaji wa bima na elimu ya bima kwa Tanzania inaongezeka.
Je, takwimu hizo zinatosha ama raia wanaweza wakaongeza sasa juhudi ili kwenda sawasawa na matakwa ya bima?
Yes, kwa upande huo. Juhudi inahitajika sababu si watu wengi wapo na imani kwenye hizi upande wa bima. So elimu itakapotolewa kwa wingi, na nafikiri ununuaji wa bima utaongezeka maradufu ya ulivyokuwa sasa hivi. Yes.
Ukiachilia mbali hizi bima za lazima kama za magari na kadhalika, zile ambazo ni chaguo la wananchi kando na ya afya, ipi inayoonekana kupendelewa zaidi?
Yeah. Kuna bima za nyumba dhidi ya majanga ya moto na wizi zimekuwa zikipendelewa. Pia kuna bima za afya, kuna bima za maisha, kuna bima za safari, bima za usafirishaji wa mizigo na bima za kilimo. Hizo nilizozitaja ndio ambazo huwa zinapendelewa zaidi.
Naam, kwako Profesa Halimi, binafsi hili suala la kuwa na bima unalionaje?
Yes.
Swala zima la bima Ni swala ambalo lazima lichanganuliwe kupitia misingi miwili. Msingi wa kwanza ni msingi wa kiimani ya kidini na msingi wa pili ni msingi wa wale wanaoamini sayansi. Lakini mimi niweze kusema kwamba bima inasaidia kwa kiwango kikubwa sana, mahususan tukiangazia masuala ya afya, tukiangazia hata masuala ya kilimo, kwa sababu kuna wakati unakuwa na changamoto ambazo zinaweza kumtia mtu hasara katika zile pesa zake ambazo amewekeza. Kwa hivyo ni muhimu watu kujiwekea bima ili kuweza kujikinga na hatari ambazo zinaweza kuwatia katika umasikini.
Naam, Profesa Halimu, kwa namna moja ama nyingine faida za kuwa na bima zimetangazwa sana, lakini unadhani changamoto kubwa iko wapi kwamba si wengi wanalipa kipaumbele swala la bima? Je, ni kwa sababu za kiuchumi au nini hasa zaidi, ukiondolea mbali hayo masuala ya dini?
Swala la kiuchumi ni swala moja, lakini niweze kusema I think swala kubwa kabisa ni swala la ufahamu. Watu wengi hawafahamu maana ya bima, na watu wengi bado, kabla kulitoa mbali swala la dini, swala la dini linarudi. Watu wengi wana bima yao iko na Mungu, kwa sababu wao wanaamini kwamba Mungu ndiye amepanga maisha yao. Kwa hivyo Mungu ndiye anajua kesho atakula nini, Mungu ndiye anajua kesho ataumwa ama hatoumwa, ama kesho gari lake litakuwa na shida ama halitakuwa na shida. Kwa hivyo sasa unapata changamoto kubwa inaongozwa na sera ya kidini na sera ya kuamini. Uchumi unachangia tu.
Naam, hili mtalijibu nyote wawili, Selemani pamoja na Profesa Halim. Nianze nawe Profesa. Je, mnadhani bado suala la bima laonekana kuwa la kigeni na hivyo ndio kutokumbatiwa kwa ukaribu zaidi na jamii zetu?
Jamii za Kiafrika hazikuwa na swala la kuweka bima, kwa sababu swala hili la bima ni swala la kigeni, japokuwa lina manufaa makubwa, lakini nafikiri halijaingia katika mizizi ya tamaduni za Kiafrika za kuweza kuliona kwamba hili swala ni muhimu na ni swala ambalo linaweza kumkinga mtu kuingia katika hasara ama kuweza kutumia rasilimali zake kuweza kujiokoa katika masuala ambayo yanaweza kumkumba katika maisha.
Selemani, tuendelee.
Kiufupi naweza kusema hivyo, bado inaonekana ni jambo la kigeni kwa Tanzania. Naweza kusema bado watu wana imani zile imani potofu, bima ni usumbufu hivi na hivi, kumbe kuna vitu nyuma ya pazia bado hawajavijua, ndio maana wanashindwa kuliingia moja kwa moja swala la bima, lakini bado linaonekana ni jambo geni kwa jamii zetu.
Naam, kuna ile bima inayolipwa tu wakati mchangiaji amefariki dunia. Je, hii nayo malengo yake ni nini hasa?
Hiyo ni naweza kusema ni product mojawapo ya bima za maisha ambazo lengo lake si kukava tu hiyo uliyosema, pia inaweza kukava gharama za mazishi, pia kutoa pole kwa familia. Kuna some amount au kiasi cha fedha baada ya mtu kufariki, wanufaika wanakuwa wanapatiwa kile kiasi cha pesa ili kuanza maisha yao mapya bila ya kuwa na ule mtegemezi ambao walikuwa wanamtegemea. Pia inakava na gharama za elimu kwa watoto, sababu endapo mtegemezi amefariki, ile bima ya maisha inakuwa na sehemu ya pesa ambayo inatumika kwenda kukava gharama za elimu kwa wale watoto ambao wamewaacha. Kwa hiyo inakava vitu kama vitatu vinne, ina uwanda mpana wa nini wa cover.
Lenye mwanzo huwa bila shaka lina mwisho, na kufikia hapo basi hatuna la ziada ila kukushukuru kwa kuwa nasi. Mwenzangu Leonard Mubali na mimi ni Caro Robi na hii ni BBC.